Ya mjini haya. Mimi ni mwanajeshi na kabiriana na jambo lolote lile. Talala tu.
Ah, karibu.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Karibu sana.
Asante.
Baba, huyu anaitwa Shuu. Kuhusu taarifa za kaka Makoti zote huyu anazijua.
Aha, haya Shu, kilitokea nini? Nataka unieleze juu ya kijana wangu Makoti.
Nafikiri nilishamweleza kila kitu kwamba Makoti alikamatwa na sababu iliyompelekea akamatwe ni kujifanya askari na kutapeli watu.
Haya mambo ya utapeli yote yani nayajua. Yani hapa ninachokitaka tunaanzia wapi? Nimuone nani ili niweze kumfikia kijana wangu?
Mtu ambaye alikuwa anaweza kutupatia sisi msaada kwa haraka alikuwa ni Mkango.
Mkango? Huyo Mkango tunampataje huyo? Sasa hivi nataka nimuone huyo Mkango kwa sababu nina jambo naye zito. Mkango yuko wapi? Twende. Hakuna cha kusubiri. Twende kwa Mkango.
Subiri kwanza nikuelezee. Lakini kwa sababu Mkango na Makoti issue ilikuwa ni moja. Alivyokamatwa Makoti, Mkango pia akakamatwa.
Si umeshanielewa? Pesa sio tatizo jamani. Mimi nina mashamba. Naweza nikauza mashamba yangu na kupeshika, mimi nadhaminika. Nikauza ardhi zangu tukaja tukamtoa kwa gharama zozote. Msiwe na wasiwasi. Mimi kijijini jamani ndo nina ng'ombe wa maziwa peke yake ambaye anatoa maziwa ya unga.
Shu, mzee ni babangu, akiwa hajatumia zile dawa zake za kienyeji huwaga mashetani yake anapanda.
Ati eh? Unanitafuta eh? Sawa sawa. Kwa hiyo tunafanyaje?
Nafikiri kuna mtu ambaye anaweza kutusaidia sisi tukampata Makoti. Anaitwa Baba Yaga. Huyo anaweza kutufanyia sisi utaratibu wa kumpata Makoti kwa haraka.
Okay. Atafutwe huyo apatikane. Mnikutanishe naye huyo. Mimi nimekuja kwa ajili ya hilo jambo tu. Nimekuja kwa kazi maalum. Narudia tena, pesa sio tatizo. Tatizo ni kumtoa kijana jela, sio kuzuri bwana. Wewe unakaa sehemu ukiangusha sabuni uokoti. Wewe unaelewa, wewe unaelewa wewe. Wewe unanielewa vizuri.
Lakini mzee, mi naona sasa ni muda sahihi wa Naifat ajiandae sasa ili mwenzie amchukue waweze kwenda, lakini pia nikutembeze tembeze katika mji, si unajua tena ujue mji uko vipi.
Ah, ni kweli. Maana miaka mingi kweli vitu vimebadilika. Kuna vitu